So when we talk about outbreaks,
Tunapozungumzia kuhusiana na magonjwa ya mlipuko, hofu yangu ni kuona kwamba mlipuko wowote kutokea Afrika na kila mlipuko mpya wa magonjwa tunachukulia kwa uzito mkubwa sana.
this pandemic agreement
Makubaliano haya kuhusiana na magonjwa ya mlipuko yatatusaidia kukabiliana na aina zote za milipuko ya magonjwa. Kwa sasa Afrika tumekuwa tukikabiliana na magonjwa ya mlipuko, na AFRICACDC ilichukua hatua stahiki dhidi ya magonjwa ya milipuko. Kama mlipuko wa Monkeypox mwaka jana, tulikuwa na nchi 16 katika mkutano tuliratibu wiki chache zilizopita nchini DRC, na tulizungumzia kwa uwazi kabisa kuhusiana na matumizi ya chanjo na matumizi ya dawa, kwa sababu tunataka kurejesha kila kitu Afrika.
and clinical trials in Africa because we need to bring back everything in Africa. When we talk about cholera,
Tunapozungumzia kipindupindu mwezi Januari, AFRICACDC kwa kushirikiana na SADC iliandaa mkutano wa wakuu wa nchi 15 walishiriki kujadili kuhusiana na kipindupindu kusini mwa Afrika.
To discuss about cholera in Southern Africa.
Mipango yote hii tunaifanya inahusiana na aina zote za magonjwa tuliyonayo. Inachukua nguvu kubwa na inagharimu muda mwingi.
Takes a lot of energy. AFRICACDC is implementing this 2 million community health worker vision.
CDC inafanya kazi na kamati yenye watu takriban milioni 2, na kila wakati nchi inapokabiliwa na mlipuko ni lazima waunde kikosi kazi ambacho baada ya mlipuko kwisha inakuwa ndio mwisho wa kazi ya kikosi kazi hicho. Hivyo kwa sasa tunatengeneza mtandao kuanzia ngazi ya vituo vya afya hadi taifa, ambao watasaidia kupatikana kwa takwimu ambazo zitafikishwa kwa watoa maamuzi.
To decision makers appropriate information for decisions. We are launching the African Vaccine Manufacturing Accelerator Program with Gavi and the number of head of state.
Tunazindua uzalishaji wa dawa ndani ya Afrika kusaidiana na Gavi, na katika mwezi Juni mjini Paris tutakutana na wakuu wa nchi kutoka duniani kote ili kuzindua mpango huu na uwezekano wa dawa kwa Afrika.
VIPs to launch this $1 billion program to support local manufacturing in Africa. We cannot continue to rely on external funding. While we value what we are getting from our partners, we need to see how our countries are also providing.
Hatuwezi kuendelea kutegemea msaada kutoka nje tunapoendelea kutathmini kile tunachokipata kutoka nje, lakini tunataka kuona nchi za Afrika kile wanachofanya, kwa sababu tunajua tunakoelekea na tunaweza kukusanya rasilimali zetu kama Afrika.
That you can dictate us what we have to do.